Nyie kenge, nisikilizeni kwa makini. Kuna akaunti huko zinajiita Juma Lokole, zipo nyingi, ukisearch zinakuja Juma Lokole kibao. Jamani, hizo akaunti sio za kwangu, siwajui watu wamefungua kupitia jina langu. Kwa hiyo chochote kinachoendelea huko sio mimi, watafuteni wenyewe. Lakini naona watu wananitagi kwenye maakaunti ya kipumbavu. Jamani, sina akaunti na nilishaziblock zote. Mimi sina akaunti mbili, mi akaunti yangu ni moja tu na ina blue tick. Ehe, mimi hata fake account sina, kwa sababu sina ninayemuogopa wala kumhofia. Naika akaunti fake yani mimi na wewe tukiblokiana shughuli imeisha. Kwako nakuja kuangalia nini yani? Yani by the way wewe ndo utakuja kutafuta kuangalia kwangu nimeposti nini. Mimi siwezi kuhangaika na wewe. Naangalia nini sasa? Yaani cha muhimu ni nini yani? Mpaka nitafute akaunti fake nikuchungulie. Koma! Jamani, hizo akaunti Juma Lokole, si Juma Lokole ushuzi huko sio za kwangu. Na nyinyi mnaotumia jina langu, andikeni basi hata fan page. Uko mbele mbele, sio tena Juma Lokole, mara nyingine kabadilisha kaeka kizilo mbili, mara si kaeka. Jamani, tafadhalini tusitafutiane matatizo. Sitaki. Sitaki kabisa. Tena mnikome. Ya kwangu ina blue tick, akaunti yangu ni moja tu ina blue tick. Najiamini, nina confidence. Siwezi kutumia akaunti mbili. Kwa hiyo chochote kinachoendelea huko, wakina Lokole sijui ushuzi, Lokole kibangio, kile sijui kitu, sio mimi. Tena mnikome. Pumbavu ahead.
Juma Lokole ni mmoja ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya utangazaji hapa nchini Tanzania, hasa katika habari za udaku pamoja na umbea. Katika kipindi cha mashamsham cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, Juma Lokole ni mmoja ya watangazaji ambao wanafuatiliwa sana hasa katika mitandao pia ya kijamii. Juma Lokole ni mmoja ya watangazaji ambao wanafuasi wengi sana. Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kurekodi hiyo video, ameamua kuweka wazi account fake namna zinavyomsababishia matatizo kwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz amekuwa akimuuliza Juma Lokole kuhusiana na account hizo fake kama zinamilikiwa na yeye Juma Lokole, lakini Juma Lokole ameamua kuweka wazi kwamba hizo account hazimiliki kabisa. So wale ambao wanamiliki account hizo hapo wawe makini, kwa sababu yupo mbioni kuweza kuwafungulia mashtaka, kwa sababu wanatumia jina lake kuweza kujinufaisha na kuweza kumtengezea mazingira magumu katika kufanya kazi pale Wasafi TV. Maana hizo akaunti zinamchafua Zuchu kutokana na mahusiano ambayo anayo na Diamond Platnumz, kuwa yeye anayumba yumba. So kumekuwa na bifu zito kati ya Juma Lokole pamoja na Zuchu kwa sababu ya Diamond Platnumz. So hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel hii. Tafadhali subscribe na turn on notification ili upate updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinawekwa hapa hapa KOA TV, lakini pia unaweza ukashusha comment yako ili tuweze kujua una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho Juma Lokole ameweza kukiongea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bye bye.